Nikusalimu kwa jina la Yesu. Ni Jumamosi ya tofauti ya kipekee kabisa, na ninapozungumza na wewe jioni ya leo, natamani ujue watu wengi wameishi katika hukumu, na sijui wewe ambaye unanitazama wakati huu unajihukumu nini? Kuna hukumu ziko nyingi. Kuna mtu anaweza akawa na hukumu yake ya nafsi yake inavyomwelekeza, mwingine kuna hukumu ya maneno. Sasa kuna hukumu ya daktari, taarifa ulioipokea nao ni mojawapo ya hukumu, kwa sababu usingelienda kwa dokta leo usingelijutia kwamba nina kansa. Kwa hiyo tayari kitu kinachokuja cha ghafla ndani yako ni hukumu ya kwamba nimesikia taarifa kwamba ile kansa huwa inaua. Hilo ndio kitu ambacho kimeua watu wengi sana kwa haraka sana, kwa sababu ya taarifa ambazo walizisikia, eza kwa watu, eza kwa madaktari, eza kwenye jamii, eza kwenye vyombo vya habari. Kuna vitu vingi ambavyo leo tukivitizama tunaona kabisa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusikia taarifa. Unachokisikia ndicho unaweza kikasababisha ukiishi. Ndio maana hata kwenye neno la Kristo amesema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kuna watu wamezoea kupata taarifa kwa watu, kuna watu wamezoea kupata taarifa ya mambo ya wengine, kuna mwingine taarifa ni rahisi sana yeye kupokea taarifa yoyote inayomjia kwake. Sasa hivi vyote vinakuja kuleta madhara kwa watu kwa sababu ya kujihukumu mwenyewe kwamba mimi pamoja na kwamba nimeambiwa nina kansa basi na uhakika nitakufa. Mimi pamoja na nimepata taarifa kwa daktari, najua kabisa HIV au ukimwi kwamba huu ugonjwa, taarifa tulizonazo ni kwamba ni ugonjwa ambao hauna dawa, itafika wakati nitakufa. Mwingine anasema mimi nimeambiwa taarifa kwamba nina dalili za kansa, naweza kufa. Kwa hiyo hivi vyote ni taarifa tunazozipokea ndizo zinatuletea sisi ndani yetu hukumu, na hukumu ndio ni rahisi sana kumletea mtu roho ya mauti. Juzi nimeenda kwa baba mmoja hapo stopover kwa ajili ya kumwombea baada ya kupata taarifa zake akiomba huduma ya maombezi, na taarifa aliyoipokea kwa daktari ni kwamba anayo dalili ya kansa. Hajaambiwa ana kansa, ameambiwa ana dalili ya kansa. Na akawa na mchubuko kwenye mguu, kwa hiyo kile kidonda kikawa hakiponi, kila saa anakikuna ule utamu, anakikuna kinazidi kukua kukua, mwisho limekuwa kidonda kikubwa, na mwisho wa siku amefungwa bandage. Na taarifa alizozipokea yeye na jinsi ambavyo muonekano wa kidonda na muonekano wa taarifa za daktari ni kwamba saa yoyote anaweza kufa au kansa ikaanza kumnyemelea na kumla taratibu. Kwa hiyo unachokipokea unaweza ukakiishi. Na yule mzee alipokea na alikuwa ni mtu ambaye amekaa kwa majonzi, na mpaka yeye haumwi, lakini anakosa usingizi, haumwi lakini tayari hawezi hata kuinuka, anakalishwa, hawezi kula, anakunywa tu maji na maji yenyewe kidogo anatapika. Kwa nini? Kwa sababu ya taarifa. Naomba jamani, mnaonitazama muwe makini na taarifa mnazozipokea. Ni kweli taarifa zinaumiza kwamba unayo presha, ukisikia dalili kichwa kinauma sana, basi tayari presha imeanza. Kwa hiyo hebu tujihadhari kwa kujaribu kujicontrol, alafu jaribu kuingia mbele za Mungu ili Mungu aingilie kati. Tulienda kwa yule baba na tuliomba sana kwa mzigo, na taarifa nilizonazo leo Ni kwamba yule baba alikwenda kupimwa hapo hospitalini na akaonekana ile dalili ya kansa haionekani. Sasa sijaelewa dalili ni kansa au ndio nyemelezi ya kansa, lakini tayari yeye ndani yake alishaingiza kwamba nina kansa, na tayari kifo kilishaingia kwake, kwa sababu taarifa ikamletea hukumu, na ile hukumu ikawa inamla taratibu, na mwisho wa siku kile kidonda nacho kikaendelea kuongezeka kwa sababu ya taarifa. Kwa hiyo na kidonda, taarifa nilizonazo, kidonda kinaendelea vizuri, amefunguliwa mguu unabaki wazi. Kwa hiyo ni nini nazungumza? Ni kwamba kuna watu mmepokea taarifa, mnatamani mpate taarifa kwenye maisha yenu. Unajua akili ni kitu cha ajabu sana, au nafsi, maana nafsi ndio inayoongea zaidi ya miili yetu, zaidi ya midomo yetu. Unaweza ukanyamaza hivi, mtu akakutukana usimjibu, lakini wewe ambao huku ndani unamtukana zaidi hata alivyokutukana. Hiyo ndio inaitwa nafsi. Kwa hiyo dhamira yetu isipotuhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu. Hukumu ndo zimefunga watu kwenye vifungo na vimesababisha mauti ya watu wengi. Naomba Mungu akuondolee hiyo roho ya hukumu ndani yako na umpate mtu sahihi, hata mchungaji sahihi, mtu ambaye anaweza kuzungumza na wewe na kuondoa kile ambacho kilishaingia kwenye akili yako. Si wote wenye uwezo wa kuzungumza na wewe na wewe ukapokea kile kitu. Ni kama tu taarifa hivi tunavyokupa kama daktari anavyosema, lakini nilichokuja kwako ni kwamba leo tunakwenda kufuta kila taarifa ya daktari ambayo uliipokea kwenye akili, mawazo, fikra na ikasababisha kuleta mauti. Leo ninaiondoa kwako katika jina la Yesu. Natamka hivi nikimaanisha taarifa yoyote uliyoipokea, iwe ni pepo la ukimwi ambalo ulilisikia kutoka kwa daktari, leo tunalivua katika jina la Yesu. Hizo zote ni taarifa ambazo zinaleta mauti, na mimi ninaondoa hiyo mauti kwako kwa damu ya Yesu, na zile hesabu ambazo ulishazinyamazisha na kuona kwamba wewe ni mtu wa kufa tu, leo ninaziondoa kwako hizo elementi kwa damu ya Yesu. Kila taarifa ambao uliwahi kuipokea iwe kwa wanadamu ambao waliwahi kukuingizia ya kwamba wewe ni malaya, wewe ni mtoto usiye na akili, wewe ni mpumbavu. Taarifa hiyo tunaifuta kwako kwa damu ya Yesu, kuanzia utosi hadi wayo wa miguu. Taarifa yoyote iliyoingia kwenye akili, mawazo, kwenye fikra zako ninafuta kwa damu ya Yesu. Taarifa yoyote ya hukumu ambayo iliingia kwako, daktari amesema wewe una sukari, wewe una presha, wewe una kansa, wewe ni mtu wa kufa tu. Hiyo kesi ambayo umehukumiwa kwa damu ya mwana kondoo, leo tunakata rufaa na tunatangaza uzima kwako. Amani ya Kristo iingie ndani yako, uwe na amani, pokea amani, pokea upendeleo, pokea kibali, pokea neema. Inuka hapo ulipo, mwambie Bwana, nimepokea, japo taarifa ilishaingia, lakini nimeifuta kwa damu ya Yesu. Kwenye nafsi yako nimeiondoa, kwenye moyo wako nimeiondoa, kwenye mwili wako nimeondoa hicho kidonda kisichopona ambacho unahisi ni sukari, tunaondoa na kufuta hiyo taarifa kwa damu ya Yesu. Na wewe ambao umeambiwa una damu chafu, kama umeniamini, nenda kapime na kuambia tunasubiri Mungu alete ushuhuda na tumtukuze Mungu pamoja na wewe. Naamini kabisa Mungu atakuwa na wewe na hakuna linaloshindikana kwa Mungu, yote yanawezekana. Haijalishi ni kipimo gani umeambiwa, ni muda umefika kiasi gani, level gani, lakini mimi nimeiondoa kupitia Kristo Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka nimetangaza uponyaji na uzima. Pokea amani na kibali. Jumapili ya kesho ikawa ya neema na kibali kwako. Mungu akubariki, usikose ibada, mwabudu Mungu katika roho na kweli na utamuona. Mwamini Mungu, chochote kinachozungumzwa kwenye madhabahu ni cha kwako, kipokee, kifanye cha kwako, ishi nacho, na ndicho Mungu atakachokwenda kufanya kwako maradufu. In Jesus name. Mungu akuinue. Amen.